Tulipoanza nawe ilikuwa ngumu, hukuwa unatuona, tulikuwa tunalia kila siku. Ukimkuta Mpango anasema na uprofesa wote huu, mimi naambiwa hivi na hivi na hivi. Ukija kwangu nasema he, mwaka huu lakini na kina Kasimu wote hawa, lakini uliendelea kutunyoosha mheshimiwa. Mheshimiwa, tumenyooka. Miaka miwili ya kwanza, wa kwanza ule tulinyooka, wa pili basi kwa tena tunateleza tu. Miaka mitatu iliyobaki tukachapa kazi kweli kweli mpaka ukapata imani na sisi. Lakini nataka nikuahidi kwamba kama walivyosema Dr. Mpango na Waziri Kabudi kwamba tumenyooka na tumekuwa walimu sasa. Tunasubiri baraza la mawaziri tutakaloliteua. Sisi tutakusaidia kazi sasa. We fikiria mengine makubwa, lakini sisi tuliotangulizwa tayari tuna uwezo wa kunyoosha wenzetu, kama alivyosema Mpango, kama alivyosema Kabudi, tayari tuna uwezo wa kunyoosha wenzetu. Kwa hiyo we fikiria makubwa, twende mbio na wewe ya kuwanyoosha, tutakaowateua tuachie sisi. Lakini nikushukuru kwamba umetupa imani, nasi tumejijenga na imani mara mbili zaidi. Kama walivyokuahidi wengine, nami nikuahidi tutachapa kazi kutimiza zile kurasa 303 tulizopita kuzinadi kwa wananchi. Mwenye mafedha ameshasema hatakuwa na mchezo, atakwenda azikusanye ili atuwezeshe sisi kwenda kufanya kazi. Anayeshughulika na mambo ya nje hatakuwa na mchezo, atakwenda kuhakikisha kwamba uhuru wa Tanzania unabaki kwamba uhuru wa Tanzania, tufanye mambo yetu tukiwa huru, na anayekuja kwa msaada tutampokea, lakini si kwa mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru na nikupongeze sana kwa kazi nzuri uliyoifanya miaka miwili ya kwanza ya kushughulika na kujenga rasilimali watu, na rasilimali watu zile zikafanya kazi, tukaweza kurudi na kufanya tena awamu hii ya pili. Tunakushukuru sana. Tulilia sana, tulikulani sana, lakini sasa wote kila kukicha tunapiga magoti kwa Mungu. Mungu tuwekee mtu wetu, Mungu mpe afya mtu wetu, Mungu mpe busara mtu wetu, Mungu mjaze kila laheri huyu mtu wetu. Mwanzo ni mgumu, lakini baadaye mheshimiwa, tumesoma na tumejua. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Sijui tuseme maneno gani ambayo utaweza kujua kwamba kweli tunakushukuru, lakini tunakushukuru. Ahadi yetu kwako pamoja na pongezi kwa wenzangu walioishachaguliwa, lakini na wale watakaoteuliwa wengine, ahadi yetu kwako tutachapa kazi.